بك أستجير فمن يجير سواك، فأجر ضعيفا يحتمي بحماك. بك أستجير فمن يجير سواك، فأجر ضعيفا يحتمي بحماك.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zanguni wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rahma na amani zimfikie Bwana Mtume mtukufu na kizazi chake kitoharifu, tukiwa katika mwendelezo wa maudhui au qadhiya au masala inayohusiana na masahaba. Katika kipindi kilichopita tumesema ya kwamba kuna ikhtilafu kubwa iliyotokea baina ya ulama wa kiahli sunna wal jamaa kwenye kumwarifisha sahaba ni nani, kwenye kumweleza sahaba ni nani. Na tukasema kwamba ulama wale wamegawanyika kwenye sampuli mbili. Kuna ulama wa hadithi, lakini pia kuna ulama wa usuli. Ikhtilafu zimetokea baina yao, na si tu hadithi na usuli, la, hata watu wa hadithi wenyewe kwa wenyewe pia maulama wa hadithi wamekhtalifiana kwenye kumtambulisha sahaba. Hali kadhalika kwa watu wa usuli na ulama wa usuli pia vile vile wamekhtalifiana kwenye kumtambulisha sahaba. Lakini pia tukasema ya kwamba katika halaka inayokuja ambayo ni hii tunayoianza, tutakuja kueleza baadhi ya aqwali za ulama wa ahli sunna wal jamaa ambazo wamezitoa kwenye kumwarifisha sahaba ni nani, ambazo wamezitoa kwenye kumweleza sahaba ni nani. Ndugu zanguni, twaeleza haya yote ili tupate hukumu moja, ili tupate la kusema moja, na isiwe maneno mengi ambayo hayana hadhi ya kusemwa kurushiana sisi kwa sisi Waislamu. Tukianza na mwanachuoni wa kwanza, huyu bwana anatambulika kama Az-Zarkashi, Al-Allama Az-Zarkashi, ambaye huyu ni katika ulama wa usuli kwa upande wa Ahli Sunna wal Jamaa. Huyu bwana anasema, akianza kuzungumzia masala ya sahaba, taarifu ya sahaba, Zarkashi anasema fa in qila, kama itasemekana, athbattum al-adalata lisahabiyi al-mutlaqa, kwamba nyinyi mmethibitisha uadilifu wa maswahaba wote. Kama mtu akatokea akasema hivyo na akasema faman huwa as-sahabi, sasa nani sahaba? Akaja mtu akatuambia, Zarkashi anasema kwamba mmethibitisha uadilifu kwa maswahaba wote, lakini swali likaja pia, famani sahabi, sahaba ni nani? Zarkashi anasema qulna, tutasema ikhtalafu fihi, kwamba kwenye kumtambulisha sahaba watu wamekhtalifiana. Hajaenda na jibu la moja kwa moja kwamba ni mwadilifu peponi, la, huyu ni Zarkashi asema la, qulna, tutasema ikhtalafu fihi, kwamba maulama wamekhtalifiana kwenye kumtambulisha sahaba. Fadhahaba al-aktharuna ila annahu man ijtamaa mu'minan bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahibahu walau saa. Kuna baadhi wanasema ya kwamba waliokuwa wengi maulama ya kwamba sahaba ni yule ambaye ijtamaa mu'minan, kwamba alikuwa pamoja akiwa ni muumini, bi Muhammadin, alikuwa yuko pamoja na Muhammad, Mtume Muhammad, aliyakuwa mtu huyu ni muumini, wasahibahu walau saa, kisha akawa sambamba na mtume walau kwa lisali moja. Kwa Zarkashi huyo ni sahaba. Aha. Kwanza awe muumini, kisha awe na mtume sambamba walau saa, walau kwa sali moja. Zarkashi anasema hapa tunaanza kuleta taarifu ya sahaba, na wengi ndio wamesema hivyo kwa mujibu wa kauli ya Zarkashi. Anaendelea anasema rawa anhu au la, sawasawa huyu bwana apokee hadithi kwa mtume ama asipokee hadithi, atabaki kuwa ni sahaba. Muhimu tu sifa mbili, ni muumini, alikuwa sambamba na mtume hata kwa sali moja, huyo ni sahaba. Maswala ya kupokea hadithi, kuto kupokea, hayo ni mambo mengine, lakini kwa sifa hizi mbili, kwa yeye Zarkashi anasema kwamba huyo mtu ni sahaba. Kwa nini? Lianna lughata taktadhi dhalika. Zarkashi atuambia kwamba kwa sababu lugha ya Kiarabu ukisema sahaba inaleta hii maana, ukisema sahaba wa mtume inaleta hii maana ya kwamba alimwamini mtume na akawa naye walau lisali moja, kapokea hadithi ama hakupokea, hayo mambo mengine, huyu ni sahaba. Zarkashi anasema wa in kana al-urfu yaqtadi tula suhba wa kathrataha, hata kama itakuwa jamii na hukumu ili mtu aitwe sahaba lazima akae na mtu kipindi kirefu sana, hiyo ni urfu. Lakini kilugha ya Kiarabu na kwa taarifu ya Zarkashi anasema sahaba ni yule ambaye alikuwa na mtume akamwamini na akakaa naye walau lisali moja, huyo ni sahaba wa mtume. Hii ni taarifu ya kwanza ndugu zangu, naomba twende pamoja ili tuwe tunaunganisha. Lakini pia wakila, ikasemekana kwenye taarifu nyingine, ili mtu awe sahaba yushtaratu arriwaya, katika masharti ya mtu kuwa sahaba lazima apokee walau hadithi moja. Hii ni kauli ya pili. Kule Zarkashi amesema haina haja ya kupokea hadithi, muhimu ni muumini, umekaa na mtume walau lisali moja, wewe ni sahaba. Kauli hii ya pili nasema hapana, yushtaratu arriwaya wa tulu suhba, ni sharti mtu huyo apokee riwaya, lakini pia awe na mtume kipindi kirefu, huyo ndio sahaba. Hii kauli ya pili. Kauli ya tatu, waqila yushtaratu ahaduhuma, hapana, wengine wakasema ni sharti kupatikane kitu kimoja tu, ima apokee riwaya na asikae na mtume sana, au akae na mtume sana na asipokee riwaya, kimojawapo katika hivi inatosha mtu huyu kuwa sahaba wa bwana mtume. Hii ni kauli ya kwanza ndugu zanguni ya Zarkashi, na kauli ya pili pia tumeinukuu hapa, na kauli ya tatu pia tumeisema. Mpaka sasa hivi tunazo tatu. Hizi zingine ni kila kila, lakini ya Zarkashi ni ile ambayo lazima mtu awe muumini kisha awe na mtume walau lisali moja. Kauli ya pili ndugu zanguni, ma ashara ilaihi Ibnu Salah Shafi'i, ni kauli ambayo ameitoa Ibnu Salah Shafi'i, na huyu ni katika watu wa hadithi kwa upande wa ulama wa ahli sunnati wal jamaa. Kisha tuunganishe baina ya Zarkashi ambaye ni mtu wa usuli na baina ya Ibnu Salah Shafi'i ambaye ni mtu wa hadithi. Anasemaje kuhusu taarifu ya sahaba? Ibnu Salah Shafi'i anasema ikhtalafa ahlul ilmi fi anna sahabi man, yeye kasimamia hapo, wamekhtalifiana baina ya watu wa ilmu, maulama, ambao maulama wao tumewagawa sehemu mbili, watu wa hadithi na watu wa usuli, kwamba sahaba ni nani. Yeye ameleta kama swali, hakuelekea moja kwa moja kujibu, hapana, ametoa tu hiyo kauli kwamba kuna ikhtilafu basi. Lakini ukijaribu kumsoma vizuri Ibn Salah Shafi'i katika vitabu vyake mbalimbali alivyotunga, unaweza ukapata pia taarifu zake anasemaje. Lakini kwa hapa, kwa mujibu wa nukuu hizi, amesimamia hapo tu kwamba sahaba ni nani, kisha akasimama. Lakini amekubali ya kwamba ikhtalafa ahlul ilmi, wamekhtalifiana wanachuoni kwamba sahaba ni nani.
Huyo ni Ibn Salah Shafi'i, hakutaka mambo mengi, lakini ukijaribu kusoma vizuri na ukafuatilia vizuri vitabu vyake, taban utakuja kupata majibu. Lakini hoja ya msingi ni kwamba ikhtalafa ahlul ilmi, wamekhtalifiana. Sasa kama ahlul ilmi wamekhtalifiana, hukumu ya uadilifu wa maswahaba wote inatokea wapi? Hukumu ya kusema maswahaba wote ni peponi inatokea wapi? Hatuna jibu moja bado. Ikhtalafa ahlul ilmi. Huyo ni Ibn Salah Shafi'i. Tukija kwa ulama wa hadithi wengineo, ni huyu Alimamu al-Bukhari. Sahih Bukhari ni kitabu maarufu sana ambacho Waislamu wanakisoma, wanacho. Sahih Bukhari ni kitabu kikubwa. Sasa inatuambia nini kuhusiana na taarifu ya sahaba? Bukhari yeye anasema wa man sahiba an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallama au raahu min almuslimina fahuwa min ashabihi. Huyu ni Bukhari anasema ya kwamba yule atakayekuwa sambamba na mtume au akamuona, sio kuwa sambamba tu, akamuona, na huyu ambaye kamuona mtume minal muslimina, akawa ni katika Waislamu, fahuwa min ashabihi, basi huyo ni sahaba. Angalieni ndugu zanguni, yani yule aliyomuona mtume, muhimu tu ni Muislamu, akamuona mtume, kwa mujibu wa Bukhari anasema huyo ni sahaba. Ndugu zangu, ninyi mnaelewa ya kwamba Sahih Bukhari ni kitabu kikubwa, ndio maana kimeitwa Sahihi baada al-Quran, kwa maana ya kwamba hakiongopi kama baadhi ya watu wanavyosema, kullu ma fihi sahih ma yakdhib, hakiongopi. Bukhari anasema kila aliyokuwa na mtume au aliyomuona katika Waislamu huyu ni sahaba. Huyu ni mmoja katika wanachuoni wa Kiislamu ambaye ni al-Imamu al-Bukhari, ametoa definition hii kuhusu sahaba. Angalieni hizi ikhtilafu ndugu zangu, angalieni huu mlolongo ndugu zangu. Tukija kwa mwanachuoni mwingine ambaye ni Ibn Kathir, ni maarufu sana huyu mwanachuoni, anasemaje naye kuhusu sahaba? Ana kauli gani kuhusu taarifu ya sahaba? Asema Ibn Kathir, wasahabiyu man raa rasulallah sallallahu alayhi wa alihi fi hali islami rai. Ili mtu awe ni sahaba wa Bwana Mtume kwa definition ya Ibn Kathir, asema ni yule aliyomuona Mtume katika hali ya Uislamu wa mwenye kuona. Yani tukampata Muislamu mmoja amemuona Bwana Mtume anapita pale, au Bwana Mtume yule pale, huyo ni sahaba. Tena ametumia Muislamu. Na ukija kukagua vizuri ndugu zangu, tutaona huko mbele ya kwamba sio kila Muislamu ni muumini. Hata pia Abdallah bin Ubay bin Salul alikuwa ni Muislamu. Kuna watu waliosilimu katika Fathu Makka walikuwa ni Waislamu wale. Je, kila Muislamu ni muumini? Lakini kwa taarifu ya Ibn Kathiri anasema kila Muislamu aliyomuona Mtume Muislamu huyo ni sahaba. Sasa suala tujiulize, je, Waislamu wote walikuwa ni wema wazuri? Walikuwa wote ni waadilifu? Asema Ibn Kathir, wa in lam tatul suhbatuhu lahu, hata kama itakuwa bwana huyu hakukaa na mtume sana. Wa in lam tatul suhbatuhu lahu, hata kama itakuwa huyu bwana Muislamu huyu hakukaa na mtume sana, alimuona tu, huyo ni sahaba. Wa in lam yarwi anhu shay'an, hata kama mtu huyo hakupokea riwaya kitu chochote kutoka kwa mtume, muhimu tu alimuona, hali ya kuwa ni Muislamu, huyo bwana ni sahaba. Huyu ndi Ibn Kathir. Asema Ibn Kathir, thumma qala, akaongezea akasema, hadha qawlu jumhuri lulama, definition hii tulioitoa ndiyo kauli ya jumhur ya ulama. Maulama wengi wanasema hii taarifu ndio sahihi. Taarifu gani? Sahaba ni yule aliyomuona mtume Aliyakuwa ni Muislamu. Kila mtu Muislamu aliyomuona Mtume kwa mujibu wa Ibn Kathiri, huyo ni sahaba, hata kama hajapokea hadithi. Asema waqad naswa anna mujarrada ru'ya kafin fi itlaqi suhba. Kisha Ibn Kathiri asema waqad naswa, kwamba kuna watu wametoa dalili ya kwamba kule kumuona tu Mtume kunatosha kuhesabika wewe ni sahaba. Watu hao nkina nani? Al-Bukhari wa Abu Zur'at ar-Razi wa ghairu wahidin mimman sannafa fi asma'i sahaba, na wengineo wengi ambao wametunga vitabu kuelezea masahaba, wanasema ya kwamba kule kumuona Mtume tu yatosha kumhesabu mtu ni sahaba. Aha. Asema waqad naswa anna mujarrada ru'ya kafin fi itlaqi suhba, inatosha kule kuona tu, uwe Muislamu usiwe Muislamu, uwe ni mtu wa karibu wa Mtume, inatosha kuhesabika wewe ni sahaba. Ndugu zanguni, kwa mujibu wa haya tuliyoyasema, ina maana mpaka sasa hivi Waislamu tuchekeche vichwa, hatukupata bado taarifu sahihi ya sahaba. Sasa ili tuhukumiane na ili tuzungumze lugha moja, lazima tuendelee kusoma na kuwa na maarifa ya sahaba, kwamba sahaba ni nani. Wa ila huna aktafi wa aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.